Ikiwa ni mwanzo kabisa katika kitu kizito hichi hapa wanakiita Epiphyllum Dream, ikiwa ni sehemu ya kwanza, na huyu hapa ni DJ Mafi mitamboni katika 0769010179 ama 0655451079 na 0769010172 kwa DJ Mafi. Kila siku Jumanne ni siku pekee ambayo tunachia vigongo vipya katika ofisi zetu zote, ikiwa ni Mbauda, Marom, Mbauda, Ngarenaro, sio Sokil, Dar es Salaam pamoja na Singida. Tuna watu wengi ambao wanatunga mkono kutoka kona nyingi za Tanzania. Kuna yule David Sam kutoka ndani ya kule Boma Ng'ombe, ujamaa anauza movie pia, ananyoa pale saluni na huduma za flash memory card na M-Pesa ni bure tu pale, wewe tu. Tuna mtaalamu anamuita Msoba kutoka Tandale Mitumbani na Amozo kutoka Tungi Magengeni. Mzee mkubwa anamuita Zabadi kutoka kule Tarakia. Bwana Pingwi kutoka Iringa mashine tatu na Ino tano pale Mirani. Lugi the Great Mwanza Mahina na mzee mkubwa anamuita Baba Akram Joro Pepsi. Asante pia kuna G wa Full Respect Family na Emedeus kutoka Imostendi. Awilo kutoka Imostendi na Condes Music Center anapatikana kule ndani Kings Bar. Chapa the Don na MK Muto kutoka ndani CCM Katoro, ni kule ndani Geita Mwanza. GSN library yake inapatikana kule Monduli karibu na Kado Grocery. Na wengine wengi ambao wanaifanya Full Respect Family kwa uwani zaidi. Huyu hapa DJ Mafi mwanzo mwisho, twende sambamba. The Real Voice. Kariakoo pale mtaa Agre kila siku Jumanne. Tegemea kupata picha mpya za makasha na pia unaweza ukaweka oda ukiwa kama uko mbali labda Mwanza, Musoma na pande nyingine kama hizo. Wasiliana sisi kwa namba zetu za simu, alafu tutakuunganisha na jinsi ya kupata movie mapema sana tutakutumia bila shida. Hatimaye ni sehemu ya kwanza katika picha inaita Epiphyllum Dreams. Ndani ya Hong Kong miaka ya nyuma sana, katika mwaka wa 1937. Basi huku leo kuna kijana mmoja mgeni kabisa alikuwa ameingia ndani ya Hong Kong. Ni hapo hapo China katoka, lakini kutoka mitaa fulani huko kusini kabisa kidogo mwa China. Sasa amekuja kwa ajili ya mission maalum, wanamuita Choyang.
战争胜利了，日本
Akiwa ni mgeni kabisa, anausoma mji wa Hong Kong.
今天
Mission moja ya muhimu inamleta mtu huyu huku.
杀
Ana mission kama mbili. Moja ni kulipiza kisasi cha kifo cha binti ambaye alitadhani angelikuwaga ni mpenzi wake.
你的心
Anakumbuka siku ambayo binti alipoteza maisha. Kikosi kimoja kikubwa cha askari walikuja akiwa wamevalia magwanda ya askari wa Kiingereza japo ni wa China.
是我们中国人做活体试验得到的。
Lakini anakumbuka sikio binti kuna faili moja alimpa, ilikuwa ni faili namba 511 au 511. Alimtaka alifikishe mahali ambayo ilikuwa limebeba project nzito ambayo ilikuwa inaitwa Combat 23. Kabla ya yote binti alikufa, lakini alimwagiza afikishe hilo faili kunako husika, lakini kabla hajamkabidhi mtu yote lazima kwanza afanye uchunguzi wa kina. Jamani, professional kidogo katika masuala ya askari, kwa hiyo anajua jinsi ya kuifanya kazi yake vema. Yule binti alipoteza maisha. Kwa amekuja kulipiza kisasi, lakini pia kuna ujumbe anatakiwa kuufikisha, ila ampe nani?
你在哪里？
Hakuna mtu anayeaminika. Kwa kabla ya kumkabidhi yote lazima afanye kwanza uchunguzi. Alipofika ndani ya Hong Kong, cha kwanza kabisa anapokelewa na vijimambo. Unajua mjini shule. Sasa hapa mjini baba kuliko kuna vijimambo mzee. Ha. Kila kona anapotupa macho watu wamekaa kistaili staili tu.
即将上演。
Wengine wameshika visu wameficha hivi na vile. Basi wakati akawa anazidi kushangaa, tuachane na huko. Upande wa pili katika kituo kimoja cha hapa ni maeneo balozini. Leo kuna mheshimiwa mmoja alikuwa ametia timu,
注意警戒，
kapewa heshima kubwa sana, ni askari wanamuita Mr.
我们封
Lee Fong Sang. Alikutana kamanda mdogo, kampa heshima, kamba vipi, nataka kujua ripoti kuhusu mheshimiwa bwana Robert.
让咱们投降，也都看着，差错。
Mr. Robert.
请霍组长放心，所有的警卫力量都布置完毕了，只是没想到。
Akama mheshimiwa Robert, sina hakika, basi naye akamwangalia ofisini kwake, kama amekuja uje unipe taarifa niweze kuingia.
大的是啊，看看有几个脑袋。
Hiyo ni ofisi ya mtu, kwa hawezi kuingia kichwa kichwa, lazima atume kwanza apate uhakika. Nafikiri labda alipiga simu ikawa haipokelewi au pengine la. Sasa upande mwingine katikati ya mji hapo, Leo kuna biashara ilitakiwa kufanyika. Kuna jamaa mmoja ni mfanyabiashara wanamuita Bwana Big Boss.
人都布置好了吗？都安排好了，一切。
Kijana wake wanamuita Ping Sang.
9点就会有人来。
Anambia mheshimiwa, usio na mashaka.
是送出，9点，
Vijana amekwisha kuwapanga na kama ulivyoniagiza basi nakuhakikishia italeta mzigo, nitaleta pesa kama sawa.
9点。
Big Boss amempatia jamaa briefcase moja, ndani kulikuwa kuna kifaa ambacho wanakiita Combat 23. Hichi kilikuwa kimeleta kizaazaa toka zamani. Sasa hicho kifaa leo kinatakiwa kufikishwa kwa mtu fulani, alafu pesa ifike. Huku askari anakuja kuletea taarifa kwamba huyo mheshimiwa hajafika ofisini bado.
厅长说他今天不来了。
Ofisini hajafika. Hajafika? Akasema ndio. La.
这么大的事情，他身为警察厅厅长，
Ni kawaida kwamba saizi hajafika ofisini ama kuna shida? Hakuwa anajua kwa nini, lakini siku hiyo mheshimiwa Mr. Robert wanamuita Mr. Robert Chan.
受下是咱们警察厅的任务，您不过去。
Mr. Robert Chan. Ndio huyo yuko kiti cha nyuma, kuna askari wawili, kafumba zake macho amepumzika. Anacheki muda maalum. Kuna mission inatakiwa kukamilika leo, ndio maana alichelewa kuingia ofisini kwake. Kwa kuna mara alikuwa anaingia. Chali yangu ameingia mtaani, mtaalam Choyang. Akaita mkokoteni, kipindi hicho hamna toyo, ni mkokoteni. Sasa wakati huo Ping Sang na kikosi chake mpige pande nguo nyeusi wote. Anapita na bunduki, jamaa kumcheki Ping Sang. Akakumbuka miongoni mwa watu walimpigaga risasi mpenzi wake kile kipindi, huyu jamaa alikuwepo. Sasa Ping Sang amekuja kwenye mission ya kijambazi. Sasa sio kipindi hicho, kwa nini walikuwa ni askari na hapa wanaonekana kama ni majambazi? Tutafahamu zaidi. Kumbe siku hiyo nao walikuwa wakitafutwa na askari polisi walikuwa wakitafuta hicho kifaa ambacho wanakiitwa Combat 23. Tutajua maana yake nini na nini ndani. Sasa walishapoisha walipomwona Ping Sang, ilikuwa ni nyakati za kumkamata. Kwa polisi wanamwandama mkamate kabla biashara haijafanyika, maana hii biashara polisi walishaigundua. Jamaa naye amemwona mtu wake. Sasa walipomwona huyo wakajua ni polisi. Kwa hiyo jamaa ni polisi, ila yeye alipomwona huyo Ping Sang anamtafuta kama adui, katupwa bomu pale ili kuwachanganya polisi. Sasa polisi wakawa wanamwandama Ping Sang na kikosi chake, lakini wakati huo mtaalam Choyang naye akaona hapana, lazima dili na huyu jamaa kwa sababu amemuona ni anaweza akawa sehemu ya mission iliyomleta hapa ndani Hong Kong. Naona mambo hayo. Wakati huo sasa mheshimiwa alikuwa anapitishwa huku Robert ambaye kuna mtu anamsubiri ofisini kwake. Akamzuia askari fulani, huyu dereva wake akawa ametoa katoa ujambia fulani ishara. Walielewa tu nani anapita. Sura ikaonekana. Wewe kaa kwenye nafasi yako, unauliza maswali nini? Subiri ukue mtu mzima. Huyu askari mwenye cheo. Haya.
报告，客人已经到了。
Mheshimiwa, kule mambo yamekwisha anza. Muda si punde.
接待下。
Akamba hakikisheni Combat 23 inaingia mikononi mwa askari polisi haraka na upesi. Basi mishemishe za polisi kuandama majambazi zilikuwa zikiendelea. Choyang naye anawaandama hawa watu, mmoja wao anaweza kumsaidia katika operation iliyomleta huku. Polisi wanakitaka hicho kifaa, lakini majambazi wanataka kukiuza. Sasa alikuwa akinunua nani hatujamjua bado. Twende sambamba. Katika kitu kizito hicho nakiita Epiflam Dream. Jina gumu. Je, binti ni noma. Huyu binti ni askari mmoja anakimbia kavunja mguu.
这交给你了。
Wewe mkamate huyo hapa anakuja. Binti hatari sana huyu. Wanamuita Jingming. Basi wale kile kikosi kinachoongozwa na mtaalam Ping Sang wakawa wameingia katika gala moja hivi. Wakahisi kuna mtu nyuma. Ni kweli kichecha misheti ya timu Choyang ni mwepesi balaa. Anatisha usipime. Chikishie moto udogo. Ni balaa tu pamoja na fanana na Jet Li kinyama. Katika ile mapigo Bodyguard from Beijing. Jet alikuwa hivi hivi. Akawakuta kule, akaweka nani yake pembeni, begi pembeni, akataka kufuta jasho kidogo bablai. Haya. Ziko Konjemba tano pamoja na Ping Sang.
成，不会是你中田的他。
We nani? Anasema mlichokibeba na kitaka. Sai wakaja cheki sasa hapo mzee. Eh bwana. Chu. Dos. Chu. We bwana. Polisi hujafika, watu wanatembelea kichapo cha kufa mtu. Kipondo. Eh bwana. Hey. Aya. Wakajua jamani, mashine ya kazi. Ping Sang akaona do. Hii nikimbie. Akachoma basola kabla hajapiga mzee. Hiyo. Kapotea. Huyo. Huyo. Eh bwana. Yeah. Ala. Anashika briefcase anataka kusepa baba. Kakwambia nani? Wapi unakwenda mzee? Huyo. Hiyo. 1 2 3 ngoma hiyo. Box linakuja jumla jumla. Basola chini. Nataka kuinama. Huyo hapo. Kilo. Hey. Eh bwana. Ha. Woo. Ase jamaa anazidi kukimbia. Cheki mtaalamu. Huyo. Kilo. Wapi? Ha. Hewa nzito. Briefcase kule. Ule mzigo kaenda chini. Ndani ndo kuna Combat 23. Kifaa ambacho tutakwambia, nitakwambia nini ni maana yake. Wakati ile briefcase imeenda chini, kuna mtu aliokota ile briefcase na akafungua. Alipofungua ndani, alichukua kile kifaa akaacha briefcase pale. Huyo mtu sura yake tajiona, akatoa jamaa anazidi pambana na upimbie shida yake, atamwambia vizuri ni adui yake huyu. Alimuona ile siku anakufa binti yule. Anataka kwenda kamba wewe. Nataka kusogea, piga risasi chini we.
像你这样就听不懂啊？
Binti akajiona ni mhalifu, geuka. Sikavaa nguo nyeusi pia. Jamaa alipomcheki binti akashangaa, bwana anafana corporate na marehemu. Alikumbuka tukio la kifo cha binti yule.
你是谁？
警察。
Akamuita Chincha, akamwambia Chincha nani wewe? Jangming, akamwambia Jangming nani?
这么多废话。
Wewe ni mhalifu, akamwambia sio mhalifu. Mhalifu yule pale.